Rudia tu, huenda baraka ukapagawa. Hebu soma sura Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo, tunaenda kusoma Timotheo sura mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema, haleluya, haleluya, maandiko sura ya 6, ngoja tamaliza mwenyewe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya yote. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Wameikana imani waliokuwa nayo kwa kupenda fedha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupenda fedha wengi wamefarakana na imani. Walianza kwa utii, ila walipopata fedha kidogo wakambadilika, wakamgeuka Yesu, wakaanza kuwa wasaliti. Mungu alivyowainua kidogo, wakapata washirika kidogo, wakaanza kutumikia mali, wakaigeuza neema ile ya wokovu, wakaanza kuihubiri kwa ajili ya maslahi binafsi, baada ya kuwa upendo wa hela umetawala mioyo yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi kwa kupenda fedha wamejikuta wanajichoma kwa maumivu mengi, wamefarakana na imani walizoanza nazo. Ile hamu na shauku ya kumtumikia Mungu iliyeyuka kutokana na maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe amesema kwamba hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Walipopenda fedha wakaanza kuitumikia fedha, wakamsahau Mungu ambaye ukimpata yeye umepata vyote, ambaye ukimtumikia yeye vingine vyote unazidishiwa. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka akuzidishie, lakini anachokitaka kwanza kabla hajakuzidishia, umtumikie yeye, umpende yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Hapo sasa ndipo mengine yote yatakutumikia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alivyofarakana tu na Mungu, ndipo mabaya yalipiga hodi kwenye maisha yake. Ndipo kikatokea kitu kinaitwa magonjwa. Magonjwa hayakuumbwa na Mungu Bwana. Magonjwa ni matokeo ya kuvunja maelekezo ya Mungu baada ya mwanadamu kufuata kile ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo yakalipuka magonjwa, na kile itwapo leo yanazaliwa mapya ili kwamba yamuondoe kabisa mwanadamu. Ndipo mauti ikaibuka. Baada ya